Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Wewe vingine vikupitaje? Shauri yako utaupoza.
Hichi kitoto hakina wakubwa kwao eh?
Nimefurahi kuwa na wewe. Nitakufuata usiku baada ya mbalamwezi kuchomoza.
Kwa nini iwe baada ya mbalamwezi?
Kwani hujafurahi kuwa na mimi?
Habari binti?
Nzuri.
Naitwa Matawi, sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Roho.
Roho. Haya, unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa.
Hebu acha utani bwana. Sasa unaishije hapa wakati naona mamaji na michanga, unaishije hapa?
Wewe ongea tunachotaka kusema.
Mimi shida yangu tu ilikuwa namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu?
Mm.
Usijali, leta nikupe.
Asante. Jina ndo umesema?
Naitwa Roho.
Roho. Haya. Asante. Mimi ni Matawi. Nikifika nyumbani nita.
Umeniita?
Roho, pole sana, unajidanganya. Tayari kuna mlinzi.
Haikuhusu, hiyo ni kazi yangu.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika muda si mrefu hapa.
Yaani nimekaa nikasema sasa huyu mbona haonekani? Yaani nibaki kidogo tu niondoke.
Ni kweli nilikuwa mbali kidogo.
Ah.
Lakini usipende kukata tamaa mapema.
Ni kweli hilo unaloongea ni kweli. Lakini samahani. Wewe hapa eti unaishi wapi?
Mimi naishi maeneo haya haya, sio mbali na hapa.
Maeneo haya haya. Mbona sasa umesema ulikuwa mbali? Sawa, basi hilo tuliache. Eti mimi toka nimeanza kuwa na wewe kimahusiano, je, kusikia tu unaniambia bwana niletee hata chips yai au chips kuku. Wewe kwani unapenda kula nini?
Mimi napendelea kula roho za watu. Maini ya mtu, utumbo, ndio vitu napenda hivyo.
Yaani utumbo vipi? Yaani roho za watu vipi? Acha utani bwana.
Hamna bwana, nimekutania.
Aha, aya bwana uliogopesha mwa ti ti ti, yaani uliogopesha sana.
Yaani namaanisha? Napenda kula maini ya mbuzi, utumbo.
Aha.
Ndio vitu napenda.
Aha, basi hilo usijali. Kule ninakoishi jirani tu kuna zizi kuna sehemu wanakochinja, yani machinjioni. Nitajitahidi nitakuwa nakuletea ulivyosema kama kesho usiku tukutane, nitakuletea utumbo na hayo maini ya mbuzi. Basi mimi nisikae sana, nikuache, nikuage niondoke. Kesho nitakujitahidi nije nao.
Sawa.
Wage. Asante.
Kisula, hiyo ndo kazi iliyotuleta duniani?
Dada, nampenda,
Acha upuuzi wewe. Eti nampenda. Unasahau binadamu alichonifanyia mimi?
lakini nampenda mimi.
Sikiliza nikwambie wewe. Sitaki kusikia kama nampenda au la. Nataka ufanye kazi iliyotuleta. Nahisi umenielewa.
Nimekuletea hii zawadi, ishara ya upendo wangu.
Ni pete nzuri, asante kwa hii zawadi. Lakini naomba nikuulize kitu. Hivi kwa nini haupendi kunipeleka kwenu kabisa?
Usijali, muda ukifika nitakupeleka, ila kwa sasa ngoja niwahi nyumbani.
Sawa, haina shida.
Wewe mtoto, mbona nimekuona? Hebu hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Maraba, habari za nyumbani?
Salama.
Mbona nimekuona mtoto mzuri. Siku ile nikutana na wewe kule njiani. Ukaniambia hivi, vingine vinipitage na nitauponza. Ulikuwa unamaanisha nini mtoto mzuri?
Nilikuwa namaanisha hivi, anapenda kula roho za watu na maini ya watu.
Napenda kula maini ya watu, roho za watu. Nani huyo?
Mtafute kwa muda wako.
Nani? Anakuja bwana. Wewe unapiga hodi muda wote, usiku wote, watu tumepumzika. Wewe nani? Usiku wote kwenye nyumba za watu. Wewe unatoka wapi usiku wote mkubwa kiasi unatoka wapi wewe?
Nimekuja kukutaarifu usikubali kwenda, maana atakupigia simu.
Utanipigia simu. Lakini mtoto mbona unakuwa wa maajabu sana. Mchana nimekuona umekuja pale nikakuongelesha ukaondoka. Ukaniacha njia panda.
Usipokee hiyo simu.
Sasa huyu mtoto mbona nashindwa kumuelewa? Mbona ananichanganya akili yangu? Mchana alisema kwamba nimtafute, lakini haijaisha anakuja leo hii hii. Sasa mtoto nimweke katika ratiba gani? Na huyu mtoto ni nani?
Acha ujinga, yule ni shetani aliyotumwa kuja kukumaliza.
Sasa mtoto mzuri, unapoharibu ni sehemu moja tu. Wewe upendi kuniambia ukweli, unapenda tu kuongea mafumbo mafumbo mafumbo. Unanichanganya, unakuwa unaniacha njia panda. Hebu kama inawezekana mtoto mzuri, hebu niambie, maana jana umekuja ukaniambia hivi, usipokee simu na leo. Hebu niambie niweze kuelewa kwamba unamaanisha nini. Zote.
Ama kweli sikio la kufa alisikii dawa.
Yaani hapo ndo kabisa unaniacha gizani. Maana sielewi unachokiongea na unachokimaanisha sielewi. Hebu nakuomba mtoto mzuri, kama inawezekana, hebu nifafanulie, usiniache njia panda, unanipoteza. Alafu kitu kingine, kwani usiniambie wewe unaitwa nani na unakaa wapi?
Shauri yako.
Mtoto mbona anazidi kunichanganya? Na mbona anazidi kunichanganya katika akili yangu? Anakuwa anamaanisha nini? Mara nitauponza, mara nisipokee simu. Leo tena anakuja kuniambia sijui shetani. Sasa mimi na shetani wapi na wapi? Lakini